حن قلبي له فاض شوقا إليه، لست أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقا، وغدا وجهه نيرا مشرقا.
الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama maudhuu ya khutba yetu ya leo, tutaenda kuzungumzia na kukumbushana juu ya amani, al-amnu qabla al-iman, amani kabla ya imani. Fa inna ni'ma Allahi ala ibadihi kathira, hakika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake, juu ya viumbe wote ni nyingi sana. Fa inna ni'amillahi ala ibadihi kathira, hakika neema za Mwenyezi Mungu juu ya waja wake wote ni nyingi sana. La tuaddu wala tuhsa, hata tukijaribu kuzihesabu hatuwezi tukazimaliza zilivyokuwa ni nyingi. Kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkitaka ama mkijaribu kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwezi mkazimaliza zilivyokuwa ni nyingi, hazina hesabu wala idadi. Wa a'zamu ni'ami ba'da al-imani al-imanu billahi azza wa jalla, hakika neema kubwa, hakika miongoni mwa neema kubwa baada ya neema ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema ya imani. Kama tulivyosema, neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana, kuna kubwa na ndogo, na kubwa kuliko zote ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa na imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Hiyo ndio neema kubwa kuliko neema zote. Na miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubwa, ni'matul amni, ni neema ya amani, kuwa na amani, kuwa na amani sehemu mtu kulima, wale wakulima watakuwa tena hawana wakati wa kulima kwa sababu hakuna amani sehemu ile. Kwa amani ama kupitia amani, chakula vile vile kinakuwa kitamu, na vile vile yakunu naumu hadian, utakapopatikaniwa amani, usingizi vile vile unakuwa wenye utulivu ndani yake. Nyumbani ikiwa hakuna amani kati yako wewe na mke wako na watoto wako, vile vile utakosa usingizi, japokuwa usingizi utakuja, lakini utakuwa hauna utulivu ndani yake, kwa sababu mawazo yamekujaa katika gongo lako, huna amani. Kupitia amani utapata usingizi ambao kwamba wenye utulivu ndani yake. Na vile vile kupitia amani, yastatiu nnasu an yantaqilu fi fujaji al-ardh, kupitia amani binadamu ndio wataweza kutembea katika mgongo wa ardhi. Kupitia amani utaona binadamu ndio wanasafiri kila siku na wanatembea katika mgongo wa ardhi kutafuta neema ama kutafuta chakula na mengineo, kwa sababu kuna amani. Lakini sehemu yoyote ambayo kwamba hakuna amani, hakuna mtu ambaye kwamba yuko tayari kukaribia sehemu ile, hakuna mtu ambaye kwamba yuko tayari kwenda sehemu ile, kwa sababu atakuwa anahatarisha maisha yake. Kwa hivyo ukipatikaniwa amani katika mgongo Wa ardhi ndio sababu ama jambo ambalo kwamba litapelekea binadamu wawe ni wenye kusafiri kwenda huku na kule kwa ajili ya kutafuta riziki, kwa sababu jambo la amani ndilo ambalo kwamba limepelekea wao wawe ni wenye kusafiri. Lakini bila amani kutakuwa hakuna tena safari, mtu hataweza kwenda sehemu ambayo kwamba kuna hatari ama kuhatarisha maisha yake. Na vile vile falaula al-amnu mastataa an-nasu an ya'budu rabbahum, na vile vile amani ikikosekaniwa watu hawataweza kumwabudu Mola wao. Hii ibada ambayo kwamba tunafanya leo siku ya Ijumaa, tumejaa msikitini mpaka nje, watu wako na utulivu, wako na amani, wengine wanasoma Qurani, wengine wanaswali kwa sababu ya amani, ndio imepelekea watu wakatulia, wakawa na utulivu. Lakini lau amani, Mwenyezi Mungu asijalie, lau amani itakosekaniwa, utapata mtu yote hapa msikitini, kila mtu atakuwa yuko mbio kwa ajili ya kujiokoa nafsi yake. Lakini kupitia amani ndio utaona watu wamejaa misikitini hapa, wametulia, wengine wanafanya ibada zao. Lakini amani ikikosekaniwa, vile vile watu watakuwa hawana nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu atakuwa yuko mbio kwa ajili ya kujiokoa nafsi yake na kuhifadhi familia yake isidhurike. Lakini kupitia amani watu ndio watapata nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile watapata nafasi ya kuja katika misikiti kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia sehemu ambapo kwamba hakuna amani, utapata mambo mengi yamesimama, hakuna biashara sehemu zile, sehemu zile watoto hawasomi, kwa sababu nani ataweza kuwasomesha ama nani ambaye kwamba ataweza kuwatoa watoto wake nyumbani waende mahali kutafuta elimu ambapo kwamba hakuna amani? Elimu inasimama, maisha yanasimama, na vile vile misikiti ya Mwenyezi Mungu inasimama kwa ibada, kwa sababu sehemu ile hakuna amani. Na lau itapatikaniwa amani, basi mambo yote yatakuwa yenye kuendelea vizuri. Al'an nahnu fi musimu al-intikhabat, hakika kila mtu analijua jambo hili, mdogo na mkubwa, ambao kwamba kuna elimu na ambao kwamba hana elimu, kwamba sahihi tu katika msimu wa uchaguzi katika nchi yetu ya Kenya. Kila mtu analijua jambo hili, tuko katika msimu wa uchaguzi, msimu wa kura katika nchi yetu ya Kenya. Wa kullun yunadi bisalam, na kila mmoja anahubiri amani. Wa kullun yunadi bisalam, na kila mtu anahubiri amani. Mkubwa anamhubiria mdogo na mdogo anamhubiria mkubwa, na aliyesoma anamhubiria asiyesoma ambao kwamba hana elimu, na ambao kwamba hana elimu anamhubiria ambao kwamba kuna elimu, kwa sababu jambo la amani ni jambo la watu wote, si jambo la watu fulani peke yao kwamba watafaidika. Nchi ikiwa na amani, watu wote wanafaidika kupitia amani ile. Ndio kwa sababu hiyo wakati wa uchaguzi ukikaribia, utaona watu wanahubiri amani kila sehemu. Walhukumatu vile vile, serikali yenyewe inahubiri amani wakati huu wa uchaguzi, kwa sababu nchi endelee kubaki katika amani. Walqada, na viongozi vile vile wa nchi wote wanahubiri amani ili amani isalie katika hii nchi. Na vile vile warasai alqabail, viongozi ama wazee wa kikabila, kila mtu anahubiria kabila lake amani, watu wadumishe amani. Liannahu la ya'rifu thamana al-aman illa man faqadahu, hakuna ambaye kwamba anaijua thamani ya amani isipokuwa yule ambaye kwamba ameikosa. Ukitaka kujua thamani ya amani ama uzito wa amani, enda katika nchi ambazo kwamba kuna vita na kuna fujo, ndio utajua thamani ya amani. Lakini kwa vile tu katika nchi ambapo kwamba alhamdulillah neema ya amani imejaa kila mahali, mtu hawezi akatambua neema hii ama kuijua mpaka siku atakapoikosa. Na hakuna mtu ambaye kwamba atajua neema ya amani ama thamani ya amani isipokuwa yule ambaye kwamba ameikosa. Ukienda katika nchi ambazo kwamba hakuna amani, yule mtu yule ndo atakuelezea thamani ya amani, kwamba amani ni kitu kikubwa sana, amani ni neema kubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowapatia waja wake.
Lakini kwa mtu ambaye kwamba hajawahi kupitia shida zile, kukosa amani, ataona amani ni jambo la kawaida, ama ni katika neema kuu ndogo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina nahnu kalmuslimin, tuko wapi sisi kama Waislamu? Min hadhihi al-amn, katika hii amani ambayo kwamba leo tunaihubiri, amani ambayo kwamba tunaelezea kila mtu. Kama sisi Waislamu tuko wapi na amani hii? Je, tuko na fungu lolote katika hii amani? Wa hal khatabana dinuna bil amn, je, dini yetu vile vile imekuja ikituhubiria amani ama dini iko mbali na amani? Masala ya amani, sisi kama Waislamu tuko wapi na amani? Na je, dini yetu imekuja kutueleza nini kuhusiana na amani? Bila shaka dinuna dinul amn, bila shaka dini yetu ya Uislamu ni dini ya amani. Imekuja ikatuelezea katika aya nyingi na katika hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na amani. Kabla hatujaingia katika sheria, aya za Mwenyezi Mungu zinasema nini kuhusiana na amani, na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zinasema nini kuhusiana na amani? Jambo la kwanza, tuangalie jina la Uislamu linamaanisha nini. Idha nadharna ila al-ismi qabla sharia, tukitizama jina la Uislamu kabla tujaangalia sheria ya Uislamu, yani aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinasema nini kuhusu amani, wajadna anna al-isma al-islam maanahu al-amn. Ukiangalia jina la Uislamu utapata maana yake kwa Kiswahili ni amani. Jina tu kabla hujaingia nini aya zinasema nini na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasema nini kuhusu amani. Jina peke yake la Uislamu maana yake kwa Kiswahili ni amani. Alislamu maanahu al-amn, Uislamu maana yake ni amani. Idha kana ismu nafsuhu alislam maanahu al-amn, in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala anna dinana dina salam. Jina hili lenyewe latuonesha kwamba maana yake ni amani. Hii bila shaka inatuonesha kwamba dini yetu ni dini ya amani. Ikiwa jina lenyewe maana yake ni amani, bila shaka dini yenyewe kamili ni dini ya amani. Madha allamana alislamu, Uislamu umekuja kutufunza nini kuhusiana na amani? Uislamu umetufundisha nini kuhusiana na amani? Madha allamana alislamu fi tahqiqi salam likulli fardin, Uislamu umekuja kufundisha nini kuhusiana na amani ya kila mtu, amani ya kila mtu, wala si amani ya mtu mmoja ama watu wawili. Uislamu umekuja kufundisha kwamba tuhakikishe kuwa tumedumisha amani kwa watu wote duniani bila ya kubagua rangi ya mtu ama kabila la mtu ama dini ya mtu. Uislamu umekuja ukatuhubiria kama Waislamu tudumishe amani kwa watu wote, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mtume asema almuslim, Muislamu wa kihakika, Muislamu wa kikweli kweli ni yule ambao kwamba man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu kihakika ni yule ambao kwamba Waislamu wamepata amani kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Huyu ndio Muislamu wa kihakika, kwa sababu ukiwa mdomo wako ni mchafu, umejaa matusi, mdomo wako ni mchafu, kazi yako ni kusengenya watu, mdomo wako ni mchafu, kazi yako ni kueneza fitna, bila shaka watu watakosa amani kupitia mdomo wako ama ulimi wako, kwa sababu watu kupitia ulimi wako umekosa amani. Na vile vile mkono wako ukiwa ni mkono mrefu wa kupiga watu, kumwaga damu za watu, kuiba mali ya watu, vile vile watu watakosa amani kupitia mkono wako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Muislamu wa kihakika ni yule ambao kwamba Waislamu wamesalimika, yani wamepata amani kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Mtu huyu atakapofanya jambo hili kwamba ulimi wake wakauhifadhi na matusi na kusengenya watu na kueneza fitna, na mkono wake vile vile akauhifadhi kuiba mali ya watu na kupiga watu na kumwaga damu za watu, mtu huyu wakati huo atakuwa Uislamu wake umekamilika. Lakini ikiwa ni kinyume chake, Uislamu wake bado uko na kasoro, mtu ambaye kwamba watu hapati amani kupitia ulimi wake. Yaani kuna baadhi ya watu wanapoona watu wale huwa ni wenye kuwakimbia, kwa sababu wanajua jambo la kwanza kutamka ni tusi ule, jambo la pili ni fitna, jambo la tatu ni kusengenya watu. Ndio baadhi ya watu wanapoona watu wale wanapokuja kutafuta njia ya kukimbia, kusema yule akija, jambo la kwanza ni kusengenya, wala tukimkimbie tusipate madhambi. Na kuna wengine wanapokuja watu kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yani mtu yule ambaye kwamba anakuja amefananishwa na shaitani kutokamana na matendo yake yaliyokuwa ni mabaya. Na kuna wengine wanapokuja watu sema wa min sharri hasidin idha hasad, unajiepusha na hasadi zake, kwa sababu ni mtu kueneza hasad. Na mwingine akija watu sema hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwa sababu ni mtu mwenye kudhulumu watu, hana kheri yoyote. Ndio kuna baadhi ya watu wanapoonekaniwa na watu, watu wakimbia, kwa sababu ni watu wa shari, ni watu wabaya, ni watu ambao kwamba hawana amani. Kwa watu wanapoona huwakimbia, lakini wao wenyewe hujisifu kwamba ni watu ambao kwamba wanaogopewa, lakini hawajui kwamba hiyo si tabia mzuri. Tabia ya Muislamu anapokuja Muislamu mwenzake anakuwa na furaha na yeye na kumkimbilia kwamba anajua pale kuna amani. Ukiona rusaha, afanye pupa ya kuichunga neema hii ya amani. An yahrusaha, afanye bidii sana kuichunga neema hii ya amani. Wa an yas'a fi iqrariha, na aende mbio ahakikishe neema hii ya amani imebaki, neema ya utulivu imebaki. Yani afanye jambo lolote ambalo kwamba litamfanya yeye awe na amani ama neema ya amani iendelee kubaki. Bal matlabu wal amnu matlabu nnasi, bali hili jambo la amani ni jambo ambalo kwamba watu wote wanalitafuta, Muislamu asiyekuwa Muislamu, mdogo na mkubwa, tajiri na maskini, wote hawa wanatafuta neema hii ya imani. Hakuna ambaye kwamba hatafuti amani hapa duniani, kila mtu anatafuta amani. Bal huwa matlabu alalamu biasrihi, bali jambo hili la amani ni jambo la ulimwengu mzima, dunia mzima inatafuta amani, dunia mzima inatafuta amani. Ndio kwa maana hiyo utaona kila nchi kuna jeshi lake. Kwa nini liwe na jeshi? Kwa sababu ihakikishe kwamba sehemu ile ama nchi ile iko na amani. Neema ya amani ni katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na binadamu wote wanatafuta neema hiyo ya amani, bali dunia mzima wanaitafuta neema hii ya amani. Fakaifa yaishu almar'u fi halatin la ya'manu biha ala nafsihi, vipi binadamu ataweza kuishi katika mazingira ambayo kwamba hakuna amani? Bila shaka ataishi katika hali mzito sana, katika hali ngumu sana, pahali ambapo kwamba hakuna amani. Fakaifa yastati'u almar'u an ya'isha fi halatin la ya'manu fihi, vipi binadamu ataweza kuishi katika mazingira ambayo kwamba hakuna amani ndani yake? Hapana amani juu ya nafsi yake, na vile vile hana amani juu ya mali yake, hana amani juu ya familia yake, hana amani katika mambo yake yote. Vipi binadamu huyu ataweza kuishi? Bila shaka ataishi katika hali ya uoga, katika hali ya mfadhaiko na katika hali ngumu, kwa sababu hana amani katika mwili wake, hana amani katika mali yake, hana amani katika mali yake na familia yake kwa jumla. Ni jambo ambalo kwamba kila mtu analitafuta hapa. Kila mtu anatafuta amani juu ya nafsi yake, anatafuta amani juu ya mali yake yasiibiwe na yasipotee, anatafuta amani vile vile familia yake kule nyumbani waishi katika hali nzuri, kwa sababu familia yake akikosa amani kule nyumbani, vile vile yeye atakosa amani hapa msikitini, itampelekea atoke msikitini afike nyumbani haraka kuhakikisha kuwa amani imepatikaniwa.
Kwa fupi, ni jambo ambalo kwamba linatafutwa na kila mtu, jambo hili la amani, na ni katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ni katika zawadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizowapatia waja wake. Minnatun ilahiyya, hii ni zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Ukiwa uko na amani katika nafsi yako na katika nchi ambayo kwamba unaishi, basi ujue hii ni zawadi kubwa aliyokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-anbiya alayhim salatu wassalam, manabii wa Mwenyezi Mungu waliotangulia, sa'alu rabbahum hadhihi an-ni'ma, walimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii neema ya amani. Manabii waliotangulia na mitume waliotangulia hawakuacha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema ya amani, kwa sababu kazi yao ya utume ama ya unabii haiwezi ikafika katika mazingira ambayo kwamba hakuna amani. Lazima kupatikaniwe amani, ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu na neno la Mwenyezi Mungu lisambae kwa kila mtu. Ndio manabii walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amani katika sehemu ambazo kwamba wanazoishi, ili wapate kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mtu. Ndio utampata Nabii Ibrahim alayhi salam, ukisoma Al-Qur'an Al-Karim katika Suratul Baqara, yasema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat. Nabii Ibrahim alayhi salam aliomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua ambayo kwamba ni mashuhuri sana kuiombea mji wa Makka. Alisema nini? Rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Mwenyezi Mungu ujalie mji huu wa Makka uwe ni mji wa amani. Nabii Ibrahim alayhi salam alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Mwenyezi Mungu ujalie ama ufanye mji huu wa Makka ni mji wa amani. Kisha akaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu baada ya amani akamwambia warzuq ahlahu min athamarat. Basi baada ya kuwapatia watu wa Makka amani, wapatie vile vile watu wa Makka min athamarati, katika matunda, yani wapatie neema ya chakula. Ukiangalia Nabii Ibrahim alayhi salam, kwanza hakuomba chakula. Jambo la kwanza aliloliomba ni amani, kwa sababu ukiwa na amani ndio utaweza kuhisi utamu wa chakula, lakini kama huna amani huwezi ukapata utamu wa chakula. Ndio jambo la kwanza Nabii Ibrahim alayhi salam ambalo kwamba alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amani katika mji wa Makka. Kisha jambo la pili akawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie chakula. Aya hii inatuonyesha kwamba neema ya amani imetangulizwa kuliko neema ya chakula ama matunda. Qaddimat ni'matul amni ala ni'mati rizq. Hapa neema ya amani imetangulizwa mbele kuliko neema ya chakula. Inatuonyesha kwamba neema hii ni neema kubwa sana, na baada ya kupata neema hii na neema zingine zote zitakuja na utapata utamu wake na furaha yake. Lakini ukikosa neema ya amani na mengine yote yatakuwa ni yenye kuharibika na wala hayatimia. Bil amni yaishu hanian, kwa amani, kupitia amani kila mtu ataishi maisha mazuri. Kupitia amani, hata kama huna mali, ni maskini, ni fukara, lakini ukiwa na amani sehemu ile utaishi maisha mazuri. Ni wangapi ambao kwamba tunaona mabarabarani wanalala, si ndani ya nyumba, nje katika mabarabara wanalala usingizi mzuri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu sehemu ile kuna amani, ama nchi ile ina amani. Ndio maana pamoja na kwamba yeye ni fukara, ni masikini, lakini anapata utulivu, anaona maisha bado ni mazuri na anakuwa na matumaini kila siku. Na vile vile kupitia amani, yakunu taamu ladhidhan, amani kipatikaniwa chakula vile vile kinakuwa ni kitamu. Bila ya amani Huwezi ukapata ladha ya chakula, huwezi ukahisi utamu wa chakula ikiwa huna amani. Ni lazima kwanza upate amani. Baada ya amani, chakula kenyewe kitakuja. Kutakuwa na kazi, kutakuwa na mambo kadha wa kadha ambapo kwamba yatakupelekea wewe upate chakula. Lakini kama amani ikikosekaniwa, bila shaka kutakuwa hakuna makazi, hakuna mtu. Wewe umebeba shari nyingi katika mwili wako na katika moyo wako. Jirekebishe uwe Muislamu mzuri. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya kwanza aliyoyatamka na kuyasema alipoingia katika mji wa Madina, alisema afshu salama bainakum, enezeni amani. Salamu yake ni amani. Afshu salama bainakum, enezeni amani baina yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza alisema watu waeneze amani baina yao, kusikuwe na vurugu wala fujo wala jambo lolote ambalo kwamba litapelekea kukosekaniwa amani. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, alipohama kutoka Makka na kuingia mji wa Madina, jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo kwamba alilifanya, alikuja akafanya sulhu, akapatanisha makabila mawili ambayo kwamba yalikuwa ni maadui makubwa baina yao, kulikuwa na uadui mkubwa baina yao. Makabila haya yalipigana vita takriban muda wa miaka 100, yani karne mzima walikuwa wanapigana vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, jambo la kwanza alifanya sulhu, yani maslahi kati ya makabila mawili, na akayafanya makabila haya kuwa ni ndugu, nao makabila yenyewe ni Al-Aus wal Khazraj. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta undugu baina yao, kwa sababu kipatikaniwa amani baina yao, na vile vile imani itapatikaniwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadha alwatanu lana jamia, hii nchi ya Kenya ni nchi yetu sisi wote, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, tajiri na maskini, aliyesoma na hakusoma. Nchi hii ni nchi yetu wote sisi, tunafaidika ndani yake. Mwenyezi Mungu asijalie lau itakosekaniwa amani, basi hasara itakuwa ni kwa kila mtu. Hakuna ambaye kwamba atakayeponea na hasara hii. Kila mtu atapata hasara, mkubwa na mdogo, na aliyesoma na asiyesoma. Inatuonesha kwamba amani ni jambo kubwa sana. Kila mtu ahakikishe kuwa amedumisha amani, amehubiri amani kati ya jirani na jirani yake, rafiki na rafiki yake. Watu waeneze amani ili tuendelee kuishi katika amani, na nchi yetu iwe na amani, nchi ya Kenya iwe na amani, na tuzidishe dua kwa wingi wakati huu ambapo kwamba ni wa uchaguzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahifadhi nchi yetu ya Kenya iwe na amani, na atupatie viongozi ambao kwamba ni wazuri, watakao kujali maslahi ya raia na wananchi, watakaokuwa na huruma na wananchi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na atupatie amani ya kudumu. Mpaka hapa tutasimama, na kabla hatujamaliza, kuna ukumbusho mfupi. Kuna mwanachuoni ama msomi mkubwa wa dini ya Kiislamu aliyofariki jana katika nchi ya Yemen, ambapo kwamba amezikwa leo, ni Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Mashhur. Ni katika watu ambao kwamba waliotumikia dini ya Kiislamu, wamefundisha, wameandika vitabu na wakaeneza dini hii kwa mali yao na nguvu zao. Leo wametangulia mbele za haki, wanahitaji dua zetu, na sisi tusio wachoyo, tuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya swala Ijumaa inshallah tutaswalia salatu janazul ghaib, ili tuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alijaze nuru kaburi lake, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake, na Mwenyezi Mungu afanye makazi yake ni rawdatun min riyadil janna. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.